Mheshimiwa mgeni rasmi, utaona ni umati mkubwa sana ambao umeitika wito wako kwenye zoezi hili la msingi sana siku hii ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia nipende sana kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa azma yake ya kuweza kuifanya nchi hii kuwa Tanzania ya viwanda, na sisi wote ni mashahidi. Tumeona kazi iliyofanyika kipindi cha miaka 5 iliyopita ambapo tumekuwa na ongezeko la viwanda 8,477 ambavyo zaidi ya asilimia 80 ni viwanda vidogo na viwanda vya kati. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, unaoona hapa ni watu wako ambao unapaswa kuongea nao kwa kujinafasi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumpongeze pia Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ameweza kuinitiate hii na kuipa nguvu sana, ambapo hadi leo tunaenda kuona tukio hili muhimu sana linafanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, nawe pia tukushukuru sana, kwanza kwa kuwa mratibu mkuu wa shughuli hii. Bila wewe inawezekana tusingeweza kukutana mahali hapa, lakini pamoja na yote umekubali pia uwepo nasi pamoja. Umesikia kila aliyekuwa anakuja hapa anazungumza jimbo la Peramiho, ninajua liko safi lile jimbo. Nina bahati nzuri kwamba na mimi nilikuwa upande ule kule Songea, kwa hiyo nalijua lile jimbo liko safi, na unaenda kuchukua unaweka, unaondoka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye hafla hii mimi sikupaswa kuja hapa kufungua idamu ili wewe uje ufanye kazi uliyopaswa kufanya. Dada yangu Doris Mwaluko ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Waziri Mkuu na Sera, Uratibu na Uwezeshaji alipaswa kufanya zoezi hili, lakini alivyoona anakajiwe kadogo kakutupa ambako ni mimi, aliamua mimi nifanye kazi hii kwa niaba yake. Kwa hiyo niko hapa kutambua pia kwamba naye ndiyo aliyeniandalia hata hiki tunayozungumza hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi kubwa ambayo unayo leo ziko nne. Mmoja ni kuzindua rasmi mpango wa kuendeleza viwanda vidogo na vya kati, yaani Sanvi Viwanda Scheme. Kazi ya pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ulionayo ni kutujengea uelewa sisi wadau mbalimbali kuhusu mpango huu ili kufahamu vigezo na masharti vinavyotakiwa kutimizwa ili kunufaika na mpango huu. Sehemu ya tatu ya kazi yako Mheshimiwa mgeni rasmi ni kuzindua mwongozo wa mpango huu ambao umeelekeza majukumu ya kila taasisi, shirika na utaratibu utakaofuatwa na kila taasisi katika kutekeleza majukumu yake kwa muda na kutekeleza majukumu hayo kwa ufanisi. Na la nne na la mwisho kwa siku ya leo ni kuwezesha wadau mbalimbali kufahamiana, kwa sababu bila wewe tusingeweza kukutana hapa mchana huu ambapo tumeendelea kuchati na kuweza kufahamiana zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende tu kutoa elekezo lingine ama angalizo lingine kwamba nje ya ukumbi huu kila taasisi ambayo imekuja hapa, waliokuja kuzungumza hapa wana dawati. Kwa hiyo wadau wote mlioko hapa, mtakapotoka tutawaomba basi ikiwezekana mpite kule ili muweze kupata yale wenzetu walionayo ya ziada zaidi ya yale ambayo yamesemwa siku hii ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatarajia baada ya uzinduzi huu kutakuwa na mwamko mkubwa kutoka kwenye viwanda vidogo na viwanda vya kati kuchangamkia fursa hii ili waweze kuendeleza viwanda vyao na ili pia kupata viwanda vipya vingine. Tunaanza awamu nyingine, awamu ya 5 phase 2. Tunategemea pia kuendelea kupata zaidi ya hivi viwanda 8,477 ambavyo tumeshavipata hadi sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijakukaribisha, nipende kukutakia heri wewe binafsi, nipende kumtakia heri Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, nipende kumtakia heri Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Elimu ya Juu kule kwenye majimbo yenu ambayo ni pamoja na Tulishazungumza sana jimbo lako mheshimiwa, lakini na waheshimiwa wengine basi kule Karagwe pamoja na kule Kasulu mjini, ili wananchi wa majimbo yale basi waweze kuwapa ridhaa ya kurudi tena na kulitumikia taifa hili kama mlivyokuwa mnaendelea kulitumikia taifa hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa jukumu dogo lakini la muhimu sana la kukukaribisha ili uweze kuhutubia hadhira hii. Nami kwa heshima na taadhima nichukue fursa hii kukaribisha mgeni wetu rasmi ili uweze kutoa hotuba yako na kuzindua rasmi mpango huu. Karibu sana, tuko tayari kukusikiliza na kupokea maelekezo yako. Karibu sana.